Ngoma inaanzia chumbani, mchizi anaamka anamtandika busu, anamkurupua mpaka bafuni mabusu tu. Huyu mchizi anaitwa Demi, anamuaga huyu dada anaenda zake kazini. Upande wa pili mchizi yupo na mademu wawili, Koni na Nyonywa. Mchizi anavuta siga. Huyu mwamba anaitwa Kanle. Hawa wawili wote ni mafashionista wakubwa sana na ni maarufu sana hapa mjini kutokana na design zao za nguo wanazotengeneza. Wanatoka nje, wanachukua magari yao, wanaingia zao ofisini. Kufika ofisini, Kanle anatia futi shingoni, kisha anawatumia 100,000 wale mademu waliokuwa nao usiku wa jana. Anaingia zake ofisini. Haikuchukua muda, Demi naye akaingia ofisini, akakutana na huyu dada anaitwa Nadia, akasogea kumsikiliza. Ulilala na mimi alafu ukaishia kukimbia au kufurahia penzi langu? Jamaa akajibu vingine kabisa. Ili vazi limekukaa vizuri sana, unaenda nalo wapi kwani? Kwenye mazishi ya babu yangu. Basi umependeza sana. Ndiyo nimependeza, lakini napendeza zaidi nikiwa wa mnyama. Akaanza kumshikashika mchizi. Jamaa akamtoa mkono akasema, nimefurahi sana kufanya biashara na wewe. Kisha akatembea akaenda paka kwa fundi mkuu anaitwa Rashid. Unaendeleaje na kazi? Siendelei poa kabisa. Kwa nini? Kanla kanambia tuache ule mshono tuliokuwa tushauanza. Kanipa design mpya kabisa. Ah, design mpya tena? Eh, ndio. Kafuta kila kitu, anasema tuanze moja. Ah, hem ngoja kwanza nimpigie, hilo haliwezekani. Rashidi kapagawa kinoma. Demi akaenda paka kwa Kanla, akaanza kumuuliza issue ya Rashid. Sasa Kanla ndio designer mkuu hapa, anasimamia kila kitu kuhusu mishono. Ila Demi yeye alitia kibunda tu, sio designer kabisa. Kutokana na hiyo bondi wakakubaliana kwamba wote wao ni mabosi tu na kampuni yao wanaita DK, Demi na Kanla. Na changamoto ya washikaji ni kupata wawekezaji ambao watawasaidia soko lao kupanuka mpaka wafikie Marekani. Usibadilishe tena design mzee. Alafu kuna party ya mzee wangu uje leo saa 1 usiku. Usiache mzee. Haina noma. Kweli bana, mida ya party ikafika. Halo Dupsi, mbona ufiki? Yaani kuna bonge la foleni. Ah sawa, Kanla naye yuko njiani pia anakuja. Nasikia mzee wako kafuta mwaliko wake. Amefanya nini? Akakata simu akawageukia waalikwa. Akaanza kutoa speech, anasema leo tumekusanyika hapa kumsherehekea mzee wangu. Mzee wangu ni mtu mzuri sana. Amenifundisha mengi kuhusu maisha, hata biashara pia. Vingine ni vizuri lakini vingine ni vibaya. Hey, hiyo speech unayotoa ni bora tu uondoke hapo niache na watu wangu. Maneno akaanza kutupwa pale. Demi na mzee wake wamekuwa hawana maelewano mazuri kwa muda sasa. Na hii ni kwa sababu mzee alitaka kuweka hela kwenye kampuni ya Demi, alafu dogo akazingua. Mzee akahisi dogo hatatumia muda mrefu atafeli tu. Lakini ndio hivyo, kila siku kampuni inazidi kukua. Ndio ubaya ukaanzia hapo. Huku upande wa pili Kanla akaenda club moja hivi inaitwa The Signature. Akakutana na mademu nje, akawa anamshikashika, akawapita akaingia ndani. Hataki shobo leo. Ila anaingia ndani anaona kuna dada anamwagia pombe mchizi, akauvaa ule ugomvi akamchomoa muuni, akawa anamzingua pale. Mwisho akarudi kwa huyu dada, au kutakiwa kufanya hivyo, au sijali nilikuwa nakusaidia tu. Aya asante. Mchizi alivutiwa sana na huyu demu hapa, akajitambulisha akasema, mimi naitwa Kanla, wewe unaitwa nani? Mbali. Oh, jina zuri sana. Linamaanisha nini hilo? Linamaanisha maua. Maua mazuri. Huku anampiga busu. Oh, hata hivyo nilikuwa nataka niende nje kupata chakula. Hata mimi pia nina njaa. Basi twende pamoja, mimi nina gari. Mchizi akamtolea kiti ili waondoke. Huku upande wa pili mlango wa Demi unagongwa. Ufungua hivi anakutana na Nadia. Kaufuata unyama kwa nguvu. Akaanza kupunguza uzito hapo hapo. Akasogea ndani. Naomba usiku mmoja tu, sitokusumbua tena. Akashuka chini, koni ikaanza kunyonywa. Huku kwa Kanla stori ni nyingi, wanajuana taratibu. Kanla akawa anaelezea stori ya wazee wake. Anasema alivyokuwa mtoto mzee wake alifariki kwa ajali ya gari na mama yake alifariki kwa kansa kipindi alivyokuwa chuo. Huwa anawakumbuka sana muda mwingine. Pole sana ise. Basi romantic stories zikawa nyingi, simu ya mbali ikaita. Mdada akaokota. Halo Jones. Ah, upo hapa? Basi nakuja hapo sasa hivi. Sikia, natakiwa kuwahi sehemu. Wapi tena? Naomba namba yako basi. Usijali, tutaonana muda sio mrefu. Kisha akasepa. Mchizi akabaki aamini. Ina maana sijapata namba. Huku kwa Demi mikuno ilizingatiwa katika viwango vya juu sana. Haya bana, kesho yake asubuhi Demi akatoka na ile mali. Oya, hakikisha unakuja ofisini mapema. Haina noma mzee. Demi akafika kwenye mgahawa mmoja hivi, yuko busy anaongea na simu, anavurugana na watu wake. Mbali naye alikuwepo hapa pia. Akaanza kumshauri, inabidi utafute mtu ambaye anaweza kutatua matatizo yako, alafu hakikisha huyo mtu awe anaweza kutatua matatizo yako vizuri. Jamaa akacheka tu kisha akasema nimekuelewa, lakini pia kama unataka kumvalisha Ayra Starr basi kaongee na management yake. Meneja wake ni mtata sana, kama hautamvalisha poa basi atakupunguza tu. Mbona unaongea kama unanijua vizuri? Ndiyo nakujua. Basi sawa, asante. Mchizi akaletewa chai yake, Mbali naye akanyanyuka akajichenga. Ile mchizi anatoa kadi ili alipie chai, kugeuka nyuma Mbali kashaondoka muda tu. Ina maana amepita hapa. Mchizi alivutiwa sana na akili kubwa ya Mbali. Basi bana, washikaji wakawa wanafanya interview, wanatafuta mtu ambaye ataisaidia kampuni yao ya DK kufikia masoko ya Marekani na Europe. Sasa kila anayekuja mikakati yao wanakuwa hawaielewi, maneno mengi, wengine mpaka wanaongea kilugha. Wakiwa wamepoteza tumaini kabisa, akaingia Mbali. Washikaji ikabidi kwanza wakae vizuri. Kumbuka huyu demu alishakutana nao hao wote na alishawavuruga kishenzi. Akasogea akakaa. Habari za asubuhi, jina langu ni Mbali Kumalo. Tulikutana asubuhi kwenye kahawa. Ndiyo, nimefurahi kukuona tena. Washikaji wakabaki wanaangaliana tu. Basi sawa, twende moja kwa moja kwenye point. Sisi ni Demi.
Na Kanla, na lengo letu ni kupanua masoko mpaka Marekani. Wewe unaweza kutusaidiaje hapo? Mbali akaanza kumwaga nondo mule ndani. Nondo nyingi wauni wanasikiliza tu. Alivyomaliza wote wanamwaga pongezi tu. Hongera sana, na hii tayari tumeshapata mtu tunayemhitaji. Asante pia, hii hapa ni business card yangu. Wauni wakairukia kwa pamoja. Mida ya usiku walivyorudi nyumbani wakawa wanamuongelea Mbali. Yaani huwezi kuamini mimi nimekutana naye leo asubuhi pale tunapokunywaga kahawa. Mimi mwenyewe nilikutana naye club, nilitaka kukupa story yake. Kweli? Mzee, wakabaki wanacheka tu. Kila mmoja akamuuliza mwenzake kama anampenda Mbali. Wote wakakana. Wanasema wanapenda tu kufanya naye kazi. Demi akaondoka akaenda zake kulala. Kanla akatoka usiku siku akarudi ofisini. Akaingia paka ofisini kwa Demi, akaanza kuitafuta business card ya Mbali. Mwisho akaipata bana. Kesho yake asubuhi tu jamaa akaanza kumchatisha mdada. Wakapanga kukutana tena. Jumatatu ikafika, Mbali akaanza kazi sasa. Aya, mimi nakukaribisha rasmi kwenye ofisi yetu. Asante sana. Unajua tunatakiwa kujenga soko la nje, kwa hiyo ni bora tuwe na jina jepesi kutamka. Yaani sawa, lakini kuna mapendekezo yote ya jina ulionayo? Nilikuwa nafikiria kitu fulani simple. Basi sawa, unaonaje tukaliongelea hili swala tukiwa tunapata lunch? Oh, lunch hiyo imekaa poa sana. Ngoja nikafate vitu vyangu basi, tutakutana baadaye. Kanla akiwa busy na kazi, Mbali akipita tu anamtoa kwenye reli kabisa. Anaacha kazi anaanza kumwangalia. Mida ya usiku Mbali yuko home anachati na Demi. Anampa taarifa kwamba walielewana na Kanla wafupishe jina liwe Dekan. Muda huo huo Kanla akatuma SMS. Mchizi akawa anaomba weekend hii wakaenjoy maeneo fulani hivi, waende club yani. Mbali ya kuchomoa akabaki anacheka tu. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Mbali akaenda date na Demi, wakawa wanapata ugali pale huku wanapiga stori za hapa na pale. Weekend ilipofika akaenda club na Kanla, wakacheza sana mziki. Bas bana, kazi zikawa zinaendelea. Mbali anakuja na mikakati mipya tu kila siku, na kwa kuwa washikaji wanampenda basi mikakati yote anayoleta kwao walete tu. Huku upande wa pili Kanla anamjazia tu kazi Rashid. Rashid analalamika hadi anatamani kulia. Bas bana, kama kawa kazi zikawa zinaendelea. Mbali akasema kwa hii point tulofikia tunatakiwa tufanye maamuzi na wawekezaji wetu, tunahitaji pesa. Kwa hiyo mnahitaji kuchagua hapa, chagueni wawekezaji ambao watawavutia zaidi. Akawapa karatasi. Demi akapokea kisha akasema unajua nini, wewe ndo kontawa ili eneo, kwa hiyo chagua wewe tu. Na wewe Kanla, mimi kama alivyosema Demi, basi sawa, nitaandaa hicho kikao. Wakati Mbali anaondoka, wauni wanampiga jicho kawavuruga kinoma. Mida ya jioni wakati wanaenda nyumbani, Demi akamuomba Mbali waende date tena. Mdada akakubali. Kweli bana, wakavimba paka art gallery, wakawa wanaangalia picha, story kadha wa kadha na nini. Demi akasema mimi nakupenda, alafu Kanla ni kama ndugu yangu, hivyo kama una hisia naye ni bora uniambie. Kanla ni rafiki yangu tu, sina hisia naye. Mchizi akafurahi kishenzi. Wakaanza kuzunguka mule ndani, mwisho akakutana na baba yake Demi, wakasalimiana pale. Haikuchukua muda, mzee akaanza kumwaga mapovu tena kwa mwanae, ikawa noma. Demi akaondoka eneo la tukio, akatoka mpaka nje, akawa anatembea na Mbali, anampa historia ya familia yake mpaka yeye kufikia hatua ya kutoelewana na mzee wake. Pia akampa historia yake na mshikaji wake Kanla, anasema mama yake Kanla alikuwa mfanyakazi wetu, mama yangu aligundua kwamba ana uwezo wa kushona, toka siku hiyo akamfanya fundi wake. Muda huo Kanla alikuwa anaishi maisha yake tu bila kubanwa na mtu, ila alikuwa mshikaji wangu sana, sijawahi ona. Mama yake alivyofariki nilimfariji sana. Stori zikawa nyingi, mwisho Mbali akamkubali mchizi, ila akamwambia anaomba afanye siri mpaka wawekezaji watakaposaini nao. Demi akakubali. Huyu Mbali kuna kitu anataka kukifanya, huyu sio mtu mzuri. Kesho yake akaenda kwa Kanla, wakawa wanapata unywaji pale. Mbali nakupenda sana, sijui kama unajua hilo, ila anataka kujua kama wewe na Demi mna mahusiano yoyote. Kabla hata muuni hajamalizia sentesi, Mbali akamuwasha busu la kuwaleta katikati. Mimi na Demi ni marafiki tu, na wewe ndo ninayekupenda sana. Na huyu akamuomba afanye siri, asimwambie yoyote mpaka atakaposaini na wawekezaji. Na huyu naye mchizi akakubali. Inaonekana Mbali anataka wasainishe washikaji alafu awakimbie. Bas bana, maisha akaendelea. Mbali anajigawa tu, leo yupo na Demi wanaenjoy maisha, mabusu fulani na nini, wanaenda kucheza pool table, kesho anakuja na Kanla kucheza pool table hiyo hiyo. Muda huo huku kituo cha polisi kuna wapelelezi, inaonekana kuna kitu anafuatilia, location washaipata, bado mtu mmoja tu bado hawajamjua ni nani. Mbali huku kama kawa anatamba tu na wauni, kila mtu na muda wake, hata mikono kila mtu anazingatia kwa muda wake bila kujuana, lakini kama wanazama kwenye tundu moja. Ikafika siku wawekezaji wakafika ofisini. Sasa washikaji wote wa moto wanataka wasaini ili wawekane wazi kwamba wapo kwenye mahusiano na Mbali, bila kujua kwamba Mbali kawazingua. Mwekezaji akasema sisi tutasaini, lakini tunahitaji 25% za stock za Dekan, tuwe shareholders yani. Hapo washikaji wakagoma, hapana, hii haikuwa makubaliano yetu. Mwekezaji akawapa siku 3 za kufikiria, baada ya hapo ataenda Kampuni nyingine. Mchizi akanyanyuka akasepa. Kwa hiyo mkataba hawakusaini hiyo siku. Kwa upande mwingine huku ndo tunapata nafasi ya kuoneshwa huyu mama. Huyu mama ni bonge moja la mafia. Kwanza akamning'iniza mlinzi wa getini juu anavuja damu tu. Mbali naye anaingia pale. Mbali anafanya kazi kwa hubi mkubwa na anataka Dekan wasaini ili apate share za ile kampuni. Kwa nini hawajasaini? Watasaini tu. Sema wameshangazwa na hii kushare asilimia 25. Bi mkubwa anamsisitiza Mbali afanye haraka haraka, la sivyo atamuua. Sasa kuna siku Kanla na Mbali walikuwa wanatoka hotelini wanacheka kishenzi, wanashikana shikana. Ghafla akatokea Demi, kashikilia maua, haamini anachokiona. Hiki nini? Akammind Kanla akataka kupigana pale. Mchizi akageuka akampiga kikumbo akasepa. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unatoka na huyu mshikaji? Hapana, sio kama unavyofikiria. Kanla naye akasepa. Mbali akabaki kapagawa kishenzi. Mchizi akaenda paka nyumbani, ili anafika hivi anakutana na polisi kibao ndani. Kanla karibu, tumekusubiri sana. Mnataka nini nyumbani kwangu? Tulieni jamani, hakuna tatizo lolote hapa, ila tunataka tuwasaidie muondokane na matatizo. Hivi mnamjua huyu? Wakawaonesha picha ya Mbali. Kanla akajibu, huyo ni Mbali demu wangu, na pia ni meneja wetu pale ofisini, na pia ni CEO wa Luan Investment. Huyu sio CEO, ni mmoja wa matapeli toka kundi kubwa sana la matapeli. Washikaji wakawa wanashangaa taarifa wanazopewa. Polisi wanaendelea kuwafungulia tu faili lake. Washikaji wakagoma, hawezi kufanya hivyo. Ndiyo hawezi, lakini kawezaje kudeti na nyie wote wawili? Tumemfuatilia kwa muda sasa na tumegundua alikuwa na date na nyie wote na nyie mlikuwa hamjui. Washikaji kaanza kuwaingia akilini, ikabidi waungane tu na polisi kumnasa Mbali. Mida baadaye Demi na Kanla wakapata nafasi ya kuongea, wakaombana misamaha pale na wakaelewana kwamba watamnyoosha Mbali na kundi lake. Kesho yake huku mzigoni Mbali akaingia. Mbali karibu, bora umefika. Mtuambie unamchagua nani kati yetu? Samahanini jamani, siwezi kabisa kuchagua, na wapenda wote. Kanla akanyanyuka akasema, tukiachana na hayo tunahitaji wale wawekezaji, nenda akawalete, lakini waambie tumekubali asilimia 15 tu. Mbali akasema sawa, atawaleta, bila kujua kwamba huo ni mpango. Mida ya jioni washikaji wanarudi nyumbani, wanakuta moshi mzito, wanaanza kukohoa kishenzi mpaka wanapoteza fahamu. Wakazinduka baadaye wamefungwa mikono, wanalia kishenzi wafunguliwe. Akaja yule maza akaanza kujitambulisha pale, niiteni tu chief. Kupiga jicho juu wanamuona yule mwekezaji wa mchongo. Kwa hiyo unataka nini? Mimi nataka msaini asilimia 50 ya share za kampuni yenu ziwe chini yangu. Sasa kama washikaji walikataa asilimia 25, wanawezaje kukubali 50? Wakawa wanagoma pale. Punde milio ya polisi ikasikika. Kumbe polisi walikuwa wanajua bana. Wakaingia mule ndani wakampiga pingu chief. Kanla nampenda Mbali kishenzi licha matukio aliyowapiga, ila still akamrukia pale. Uko sawa, uko sawa kweli? Ndiyo niko sawa. Akamkombatia. Polisi wakamkwapua Mbali wakamtia kwenye gari. Mchizi akawa anamwaga vya mwisho mwisho pale, akampiga busu mkononi. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa huu nyama unaitwa All is Fair in Love. Jiunge na grupu yetu ya Telegram ili unapata movie zetu kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tucheke kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi hapa ni KONKA Konka. Nifuate kwenye mitandao ya kijamii natumia @iskonka kama unavyoona mkono wako kushoto juu hapo. Hii hapa ni E7 Beats, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.